Leonardo. Yes.
Angazi mina ngizoyithini le ndaba. Angazi mina ngizoyithini.
Habari za usiku mabibi na mabwana. Kama kawaida. Salama kabisa. Okay, so mimi nimefurahi kuwa nyumbani. Morogoro ni nyumbani kabisa. Nimesoma shule ya msingi Kilakala, kwa mnaoifahamu, kaenda Morogoro sekondari pale. Kwa ni nyumbani. Shule yetu Kilakala tulikuwa tunafeli sana. Yani mpaka wakaanza kwenda kwa waganga kuombea, wanakuja wachungaji pale mwakani vile vile. Yani tulipata tabu sana. Kumbe ikagundulika bwana, shida ni moto wa shule. Ndio tatizo. Moto wa shule unasema elimu ni bahari. Alafu Morogoro ni mji kasoro bahari. Kuna mtu atafaulu kweli hapo? Shule haina elimu tayari hiyo. Kwa hiyo tulipata tabu sana. Tulikuwa na matatizo mengi sana, shule ina shida. Hivi unafahamu shida zikiwa nyingi waga zinauana juu kwa juu? Unafahamu hilo swala? Shuleni kwetu kulikuwa na uhaba mkubwa sana wa madawati. Kilakala hiyo. Madawati yalikuwa ya shida. Ila ukija shule ukuti mtu amekaa chini, wote hapo kwenye madawati. Kumbe tatizo la utoro lilikuwa kubwa zaidi. Yakauana juu kwa juu. So nimefurahi kumsindikiza brother wetu hapo, MC Pilipili. Nashukuru sana kwa fursa hii. Nashukuru pia kwa audience kwa kuja kututazama vijana tukipambana kutokomeza umaskini. Si unajua umaskini ni tatizo kubwa sana. Alafu kibaya zaidi umaskini ukiwa nao, umaskini haufichiki unajua. Umaskini tuna dalili zetu. Yaani hizo lazima tuwe nazo. Na dalili moja ya maskini, akienda kwa wakala huwaga anauliza maswali mengi sana. Hiyo ndio dalili moja ya umaskini. Maswali yetu tunayafahamu jamani. Sikia, ili mtu atoe 25,000 kamili inabidi tumtumie shilingi ngapi? Unaleta na wingi, tumtumie, umtumie wewe na nani? Hii ni shida zako hizi. Maswali yalikuwa mengi. Na simu zile za kuhakikisha zinakuwa nyingi, zinazidi hela uliyotuma. Umeiona? Angalia kabla sijaondoka hapa. Sasa zile simu za kuhakikisha zile waga zinatofautiana sponsor na kijana mchakalikaji. Sponsor simu yake ni simple kabisa. Hello. Nimekuwekea 300,000 hapo, enjoy weekend kidogo na marafiki zako. Simple. Kamaliza. Makofi kwa sponsor jamani. Wanapambana. Ila simu ya kijana mchakalikaji haiji hivi hivi. Inapigwa na tahadhari juu yake. Anakupigia kwamba hilo buku la vocha umeliona hapo? Nimeliona. Sasa wewe washa data kabla hujajiunga. Uone moto. Piga tahadhari juu yake pale. Ila umaskini una faida, tuambiane tu ukweli. Ingawa una shida shida, una faida zake. Umaskini unaleta subira. Ukiwa maskini lazima uwe na subira. Unajua ukiwa na pesa ukienda dukani, fika pale dukani ukaambiwa ameenda kuswali, msikilizia kidogo. Kuna namna fulani unasema mjui biashara. Unaenda duka lingine, unalinga fulani hivi. Rudini vijijini. Siku ya kukopa sasa inakuwa tofauti. Kwanza siku hiyo hata namna unavyoita usemi dukani, siku hiyo unasema wenyewe. Yaani maana yake unamtaka mwenyewe, mwenye duka ndo anajua hali yako. Wenyewe. Na ukiambia kaenda kuswali unasema dini muhimu bwana. Mwache akaswali. Alafu si mfungo nakaribie? Sina haraka sana, mwache. Kwa umaskini una faida zake. Na sio kwamba maskini tuna shida muda wote kwamba hatuna furaha, tuna furaha. Kuna vitu vinatupa raha maishani. Na asikwambie mtu amna kitu kinafurahisha Kwa sisi maskini, kama umeenda kutembelea ndugu zako matajiri wale wakishua wale, alafu watoto wa pale wakakukumbuka. Umefika pale, ehe, mimi naitwa nani? Anko Juma. Kuna kauchawa kanaanza, kana akili sana aka. Hii damu yetu hii. Hii damu yetu kabisa. Ila inatupa faraja sana kwamba hawa watoto wananijua mimi. Anko Juma. So ukiwa ladies, ukiwa mama kijacho, mmiliki wa ukijacho ule akiwa na pesa, hiyo tunaita ujauzito. Akiwa hana pesa, hiyo ni mimba. Yes, mimba na ujauzito ni vitu viwili tofauti jamani, tuambiane tu ukweli. Unajua ujauzito ni baraka. Unabarikiwa kupata ujauzito. Mimba ni janga. Ndio maana nasikia tatizo la mimba mashuleni. Yaani ni janga. Inabidi litokomezwe, likemewe. Ujauzito unapangwa. Mwakani nataka nipate mtoto. Unajua ile unapanga. Mimba ni pa, mtu aone siku zake. Ghafla unapigwa na butwa. Na ujauzito hata wazazi wa binti wanamuita binti, njoo ujifungulie nyumbani. Unajua ile binti anaenda zake Moshi huko wapi Machame, anaenda kujifungua. Mimba unaambiwa mtaje mwenye hiyo mimba ndio utaendelea kuishi hapa mpaka tumjue nani chanzo cha haya yote. Kwa hiyo naombea mpate ujauzito. Mimba ni janga jamani. Tuambiane tu ukweli. So kama nilivyosema, mimi ni hapa hapa Morogoro, na mama yangu amefundisha hapo hapo Kilakala. Kwa naye ni mmoja ambao walikuwa wanatafuta tatizo kwa nini tunafeli. Mama yangu ni mjane. Mzee wangu amevuta nikiwa na miaka 9, mdogo mdogo hivi. Kulelewa na mjane ni shida sana, kwa sababu unakuwa na wivu kwa niaba ya baba yako. Ukiona amepita hivi labda kuna mtu anamsalimia kiurafiki tu, unakuwa unawaza huyu ni nini hiki kinaendelea? Shida sana. Sasa uzuri mamangu kidogo alikuwa ni mtu wa dini, unajua anajitahidi sana. Ingawa dini haihusiani na kupelekeana moto, lakini at least inapunguza. Inapunguza ukali. Sasa unajua mzazi ndio anafahamu tabia halisi za watoto wake. Yaani mnaweza mkawa kwenye familia hivi watoto watatu, mzazi anajua katika watoto wangu wote fulani ndio ana akili kuliko wote, fulani ndio ana tabia chafu kuliko wote. Anajua. Hivi wasichana mnakumbuka utotoni mnaambiwa nyie msiingie chumbani kwa kaka yenu sio adabu. Msiingie chumbani kwa kaka yenu sio adabu. Unadhani swala ni adabu hapo? Swala kaka yako haaminiki. Na mama anajua wewe huyu nyie msiingie huku. Kwa lazima akulinde binti yake. Na mama alikuwa ananiambia, ananipa masomo, ananiambia fanya vitu vyote ila usivute bangi. Fanya vitu vyote ila usivute bangi. Ila mimi nimeongeza sivuti na sigara. Sababu mimi binafsi kwanza sipendi kuwa na rafiki anayevuta sigara. Sio kwa sababu za kiafya, ni sababu binafsi. Kwanza mtu akivuta sigara mkiwa mnapiga story, story ya dakika moja inaweza kuchukua masaa mawili. Mtu anakufuata na anakuambia, "Oh, umesikia story ya mwanao?" Unamuuliza mwanangu nani? Anatoa sigara. Sibutindi. Muda wote unasubiri tu. Alafu sasa kuna muda wanaweka hapa hivi, sigara inakuwa imewekwa hapa hiyo. Hapo ndo anakuwa anakuchanganya kwa sababu hujui anaongea nini. Alafu unashangaa anacheka. Kwa hiyo unakuwa hujui kaongea nini kilichosababisha acheke. Unabaki unashangaa tu. Kwa hiyo kuna sigara, alafu kuna sigara mwitu. Hiyo ndo bangi sasa. Sifa moja kubwa ya wavuta bangi ni mabingwa wa kukataa nchi yao. Kuta wamekaa hivi wanapiga story, wametoa kitu, wanaita kitu chenye au dawa. Au dawa. Hivi, oya, oya. Hapa Bongo mnanichelewesha tu.
Kataa nchi yao. Kwa hizo hivyo vyote viwili mimi sivitaki, masigara. But at least kidogo nani, at least unashtua kidogo light zile. Sio makali yale ya kuharibu tumbo, at least kidogo. Kwa sababu unajua inakusaidia unaongea hata lugha za nje. Ukipiga vitu unaongea Kiingereza kimenyoka. Yeah. Unajua kwa sisi ambao tumesomea Kayumba, ukiwa unajifunza Kiingereza, kuna stage lazima upitie. Hauwezi ukaruka hizo stage. Stage ya kulazimisha English isound kama Kiswahili. Lazima upitie hiyo stage. Kwenye kuuliza swali, unauliza why are you here? Tell me why are you here? Unalazimisha Kiingereza kisound kama Kiswahili. Wasichana hii imefanya sana, unamuuliza mtu labda unampa tahadhari. Unaona kama anaingia kwenye hatari hivi, unampa tahadhari, unamwambia you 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 you. Hey, haya you. Hii stage hairukwi, lazima upitie hii stage. Shuleni kwetu walilazimisha walimu wote watumie English. Morogoro Sekondari hapo sasa. Yani lazima kutumia English. Kasoro wa Kiswahili of course. Walimu wote walijitahidi, civics, history, sijui nini walijitahidi. Ila hesabu walipata tabu sana. Unajua kupiga hesabu Kiingereza mwanzo mwisho ni changamoto. Alikuja kwa mbwembwe class. 18 plus 15, 8 plus 5 is equal to 13. You write 3. That one, you put it in your head. All right, all right. 1 plus 1 is equal to 2. You remember that one in your head? You put it there, how many? 1, 2, 3. Kuna hewa fulani akaitoa. Akaendelea. Kiingereza ni tabu. Tabu sana. So Marekani kuna kipindi kulikuwa na school shootings wanasema wenyewe. Yani mtu anaamka tu asubuhi anachukua bunduki anaenda shuleni anakunguta watu watatu pale. Kwa hiyo kuna state majimbo yaka consider wawape silaha walimu kwa ajili ya kuwalinda watoto na wenyewe wajilinde, self defense. Idea ni nzuri sana ikija Tanzania hii. Kwanza hakutakuwa na mwalimu ambaye analalamika wanafunzi hawaonyeshi ushirikiano. Nikiwa na silaha pembeni hapa, nakuja ndani 9 mara 8 class, 9 mara 8, 9 mara 8, 72, 72. Darasa zima ushirikiano unaonyeshwa. Na nahisi hizi silaha zikiwa zinagawiwa watakuwa wanagawa ki rankings, yani kutokana na heshima. Mwalimu mkuu anapewa AK-47. Mwalimu wa hesabu na science hivi pistol. Wa Kiswahili baruti zinamtosha jamani. Baruti zinatosha. At least. So ukifika kwenye peak ya sanaa, unaanza kufanya tour za nje, si ndio? Unaenda kupiga show wapi? South Africa, wapi huko. Wasanii wengi wakipanda ndege wakienda kupiga show huko wanapenda kujisnap kwenye ndege, unajua ile? Yeah, snap. Hashtag catch flights, don't catch feelings. Yani mbwembwe kibao yani. Mimi nikisafiri sitopiga picha kwenye ndege. Nitapiga picha tayari nipo huko Ufaransa huko mbele huko. Mtajiongeza wenyewe, Ufaransa uendi na mtumbwi jamani, si unajua? Hilo swala lipo wazi. Na nikienda mbele lazima watu waniongelee bwana, washikaji. Unakuta washikaji wamekaa chini hivyo wanapiga story. Oh, umesikia story ya mwana Butindi, kafanyaje? Bongo mlimchelewesha tu. Thank you, my name is Leonardo.
South Africa.